Let we bow our head for the prayer.
Tuinamishe vichwa vyetu tuweze kupata ombi.
Our beloved Father,
Baba yetu mpendwa,
who stay above in the heaven,
unaishi mahala pa juu zaidi,
we say thank you for your really protection.
tunakushukuru kwa ulinzi wako,
For you have protected us since we started our week of prayer.
kwa sababu umekuwa nasi tangia tulipoanza juma la maombi.
God,
Baba yetu,
going to make us to understand each and everything which are going to learn from the preacher.
tunakusihi utusaidie tuweze kuelewa kila kitu tutakachoenda kujifunza jioni ya leo.
When this week end,
Na baada ya juma hili
going to make people to be or to get the power of God.
wawezeshe watu kupata nguvu na uweza wako,
Going to make people to soar like the eagle.
ili waweze kupaa kama tai,
Going to make people to be with the accuracy and the speed like an eagle.
waweze kuwa na kasi na ufasaha.
God,
Mungu wetu,
we are sons and daughters.
wana na binti zako,
We are sending each and everything in front of you.
tunaleta kila hitaji ya mioyo yetu kwako.
I know that you will make it.
Na najua kwamba utaweza kutupa tunaloomba,
I pray in Jesus Christ.
na ni katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Yes, we are now set for our service this evening.
Tumeweza kujiweka sawa, tunajiandaa kwa ajili ya huduma jioni ya leo,
And I believe that everyone has come ready to hear the word of God.
na naamini kwamba kila mmoja wetu amekuja akiwa tayari kuweza kupata huduma, ya kwamba mmeandaa mioyo yenu
That you are prepared your heart so that you can receive the message.
ili muweze kupokea neno,
And that you may receive the power of the Holy Spirit.
ili mpokee nguvu ya Roho Mtakatifu,
So that you can be rooted in faith.
ili muweze kukita katika imani,
So that you can soar like an eagle
ili uweze kupaa kama tai
to new heights.
kufika katika vilele vipya.
And therefore we invite you this evening
Na hivyo tunawakaribisheni jioni ya leo, ya kwamba sote kwa pamoja tuweze kubarikiwa.
that we all of us we be blessed. The people have been serving us this evening.
Wanaotuhudumia jioni ya leo,
The scripture reading was brought to us by
somo letu kuu limeletwa na Paulina Chacha.
Paulina Chacha. Let us stand and wave to us.
Hebu asimame atupungie.
Amina. And then the pastoral prayer
Amina. Ombi la kichungaji
was brought to us by Simeo
imeletwa na Simeo.
Cheo. Huh? Masalu, sorry. Simeo Masalu.
Na Simeo
Masalu, please wave to us.
Masalu, hebu uweze kutupungia.
Oh, yes. Oh, yes.
Ndio.
Before the preacher stands,
Kabla ya mhudumu kusimama,
we are going to have two songs.
tutapata nyimbo mbili.
One will be brought by our primary school choir,
Wimbo wa kwanza utaletwa kwetu na wanafunzi wetu wa shule ya msingi.
and the second one will be brought by our guest choir, Furaha.
Ya pili italetwa na wageni wetu Furaha.
And then after that,
Na baada tu ya hapo,
our guest speaker,
mnenaji wetu mkuu,
Pastor and Doctor
Mchungaji Daktari Fadhili Lubua atasimama na kunena nasi.
Fadhili Lubua, will stand and speak to us. How many are inviting the two choirs to sing?
Wangapi wanakaribisha kwaya mbili hizo ziweze kuimba?
And how many are inviting our preacher to speak to us?
Na wangapi wanamkaribisha mnenaji tena jioni ya leo?
May the Lord bless us.
Mungu atubariki.
Yes, the choir, please come forward.
Waimbaji wa primary, shule ya msingi, waimbaji njooni.
Adhirisha upendo. Ndege visiwa vya maji tumsujudu Mungu. Unatusamehe dhambi pia na kubariki, we kisima cha furaha, bahari za kusifu. Mungu wote wanaishi kati pendo ni wako, tutaishi kwa upendo, kwa furaha tuvute.
Hello.
Technicians, please, where are you?
I greet you tonight in the name of Jesus.
Nawasalimuni kwa jina la Yesu jioni ya leo.
Are you happy?
Je, mna furaha?
Are you all happy?
Je, mna furaha?
And I believe you are all happy.
Naamini kuwa nyote mna furaha.
Well, as we are beginning the sermon tonight,
Tunapoanza hubiri letu jioni ya leo,
it's okay. It's quite okay. Well, you who are online, we were just looking upon the microphones.
mnaotufuatilia mbashara, tukawa tunaweka mambo sawa.
Pastor Joram, you're welcome tonight.
Na mchungaji daktari, karibu sana jioni ya leo.
Well, I love you all and I pray for you always.
Nawapendeni nyote na ninawaombeeni kila mara.
It is my prayer that our stay together this week,
Ni ombi langu kuwa tunapokaa pamoja wiki hii
God will talk to each one of us.
ya kwamba Mungu atanena na kila mmoja wetu,
And it is another experience that you're receiving our sermons with interpretation.
na tunapata uzoefu mpya na maono mapya kila mara.
Well, you're welcome tonight.
Karibuni tena jioni ya leo.
Oh, happy day that fixed my choice on thee, my Savior and God.
We repeat the chorus. Happy day, happy day, when Jesus washed my sins away. He taught me how to watch and pray. I live rejoicing every day. Happy day, happy day, when Jesus washed my sins away. It shall be a very happy day
Itakuwa ni siku ya furaha iliyoje
when all of us shall be soaring
tutakapokuwa kwa pamoja tunapaa
to the very new heights
katika viwango vipya, vilele vipya,
way back to our home.
Tutakapokuwa tunaenda nyumbani.
I am looking upon the day
Ninasubiri kwa hamu hiyo siku
where ladies and boys,
wakati ambako akina dada na wanaume kwa wanawake,
where men and women, we will all together
kwa pamoja
go in heaven.
Watapaa na kuenda mbinguni.
What a day that will be when my Jesus I shall see, and I look upon his face, the one who saved me by his grace, and forever I will be in that happy golden day. What a day, glorious day that will be. Oh, what a day that will be when my Jesus I shall see, and I look upon his face, the one who saved me by his grace, and forever I will be with him. Oh, the happy day. What a day, day, glorious day that will be. What a day that will be
Itakuwa ni siku ya ajabu kiasi gani
when my Jesus I shall see. All of us,
siku ambako sote
we shall see Jesus.
tutamwona Yesu.
I'm telling you, my sisters and brothers,
Nawaambieni dada na kaka zangu, hiyo ndiyo siku,
this is the day where God will give us wings
siku ambayo Mungu atatupa mabawa
after
yote
soaring to all areas and corners of life.
baada ya kupaa katika hali zote za maisha.
I am telling you, the last point will be soaring to heaven.
Yaani mwishoni kabisa itakuwa ni kupaa kwenda mbinguni.
We will all have wings going back heaven.
Tutakuwa na mabawa tukirejea nyumbani.
What a day What a day that will be when my Jesus I shall see.
Itakuwa ni siku ya ajabu kiasi gani! Siku ya ajabu hiyo nitakapomuona Yesu wangu.
I am waiting to see.
Na wale wanaosimamia vyombo hivi uweze kuwasimamia
Coordinators, that they may stand firm,
ili waweze kuwa imara,
and we all shall be blessed.
na sote tutabarikiwa.
Father Lord, tonight
Baba na Mungu wetu, jioni ya leo
we are now humbling ourselves.
tunajinyenyekeza mbele zako.
We want you to nail us. I mean, we want us to speak, but your picture will be nailed at the cross.
Tunaomba kwamba picha yako uiweze kutundikwa pale msalabani
Bless us in Jesus' name, amen.
katika jina la Yesu. Amina.
My brothers tonight
Kaka zangu jioni ya leo
and my sisters tonight,
na dada zangu jioni ya leo,
praise be God who gave us chance to come here thee to praise him.
atukuzwe yeye Mungu aliyetupa nguvu ya kuja kumwabudu mahala hapa.
And in this evening, our sermon is entitled
Na jioni ya leo hubiri letu kichwa chake ni
Soaring to the New Height, Part 2.
inasema kuwa kupaa katika vilele vipya sehemu ya pili.
Soaring in New Heights,
Kupaa katika vilele vipya sehemu ya pili.
Part 2. Those who are following us today,
Wanaotufuatilia mbashara jioni ya leo,
I'm in love with Form 4s who chose an eagle
ninapenda sana kidato cha 4 walivyochagua kuhusu tai, ili tai aweze kuwa ndege wao, lakini pia wakachagua rangi nyeupe kuwa rangi yao,
to be their bed. But also they chose white color to be their color. They were able to choose a rose to be their flower
na pia wakachagua waridi kuwa ua lao,
and lion to be their animal.
na simba kuwa mnyama wao.
I am here digging with you deeper about an eagle,
Na tutakita kwa huyu ndege tai
giving you the facts about an eagle,
sifa kumuhusu huyu tai,
but also giving you biblical verses that talks about an eagle.
lakini pia kuwashirikisha katika mafungu ya Biblia yanayomzungumzia huyu tai.
Yesterday we were able to cover 2 points.
Jana tulipata hatua mbili.
The very good points that we covered yesterday
Tulipata mafundisho mawili
and the application of it upon the points that we pondered upon yesterday.
na namna ya kuyatumia katika maisha yetu.
And we said point number 1,
Na tulisema kuwa pointi ya kwanza ya kwamba
that an eagle eagle is having an ultra dive power.
tai ya kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuzama,
And that is an eagle dive with speed and accuracy.
na anazama kwa kasi na kwa ufasaha.
And we were able to hear and learn
Na tulisikia na kujifunza
that an eagle is having an acceleration point of speed
ya kwamba yeye tai ana kasi ya juu
of about 320 kilometers per hour.
ya kilomita 320 kwa saa.
And by so saying, an eagle
Na hivyo basi tai
is among or is the leading the fastest bird with speed
yeye ndiye ndege aliye na kasi ya juu zaidi ya ndege wote, kwa ndege wote.
among all birds. And so Form 4s, together with the rest of other classes,
Na kwa hiyo kidato cha 4 na madarasa mengine yote,
I appreciate and I acknowledge an eagle
ninatambua kwamba tai,
to be your bird,
kwamba yeye kumchagua kuwa ndege wenu
to admire and learn upon it.
ili muweze kumtafakari na kujifunza kutoka kwake.
And so tonight, once again, I call upon everyone.
Na kwa hiyo jioni ya leo tena kwetu, ninawaiteni wote
I call upon everyone to make sure that you got speed and accuracy.
kwamba muwe na kasi na ufasaha,
Speed in understanding
muwe na kasi ya kuelewa.
and accuracy in answering.
Na
I staying before doing national exams.
nilikokuwa naishi kabla ya kufanya mitihani,
It was to our biology, physics, and chemistry practical teacher.
nilikuwa naishi na mwalimu wangu wa biolojia, kemia na fizikia,
Because I was a bit A little bit sick.
Kwa sababu nilikuwa na ugua ugua,
And so he saw it better that he be there at home with me.
akaona ni vema niweze kuishi pamoja naye, nikaishi kwake.
I stay unto his home. Now let me give you form for this example.
Sasa sikieni mifano hii, kidato cha 4.
So I was knowing everything upon practicals.
Nilijua kila kitu kwenye practicals.
I was aware with all the concentrations,
Nilijua hayo yote yanayotaja.
the beam balance in physics, and I was also knowing about balancing the chemicals in biology practicals.
Kuhusu yote hayo. Nilijua hayo yote anayosema mchungaji.
All was in my mind.
Yote yalikuwa kichwani mwake.
But what happened when I just went in the practical, I was just playing around to confirm again.
Lakini kilichotokea alipoenda kwenye practical, nilikuwa najaribu tu kujaribu kama ningeweza kujua.
And I was confirming even more than 2 times.
Nilijaribu zaidi ya mara mbili.
But what was missing is that I was with accuracy,
Lakini kile ambacho sikuwa nacho, nilikuwa na ufasaha
but I was not having speed.
lakini sikuwa na kasi.
Coming now to the physics exam.
Kwenye fizikia sasa.
Now to the physics exam.
Kwenye fizikia sasa.
I mean to the chemistry, sorry, not physics, to the chemistry exam.
Kwenye kemia sasa.
I did all what I could,
Niliweza kufanya yote ambayo ningeweza kufanya.
and we were about to find unsaturated percentage.
Na tulitaka sasa kupata tu majibu sasa.
And you know what happened?
Lakini unajua kilichotokea?
Now I began writing.
Nikaanza kuandika.
And then I heard a teacher saying, the external examiner saying,
Alafu nikasikia mwalimu akisema, yule aliyekuwa anasimamia mitihani akisema,
10 minutes to time.
mmebakiza dakika 10 tu.
I know all what I have to answer,
Nilikuwa na majibu yote, lakini kasi yangu
but my speed could not go with my accuracy.
haikuweza kuendana na ufasaha wangu.
Please, it's better to have speed and accuracy.
Ni vema kuwa na kasi na ufasaha.
If someone is understanding me, can you wave?
Kama unaelewa, punga mkono.
Hallelujah.
Haleluya.
So I was with accuracy,
Kwa hiyo nilikuwa na ufasaha,
but I missed the speed. I was not going with time.
nilikosa kasi. Sikuwa naenda kwa muda.
At last, I just got B in chemistry
Na mwishowe nikapata B, alama B badala ya A.
than getting A. And I was good at it.
Na ingawa nilikuwa mzuri sana kwa hilo somo.
Please. And so we were able also yesterday to see
Tafadhali. Na tulivyoona jana
that it's not only speed and accuracy,
ya kwamba sio tu kasi na ufasaha,
but special eyes.
lakini pia kuwa na macho ya pekee.
Special eyes.
Macho ya pekee.
And these eyes can be able to see eyes ahead.
Na macho haya maili 2 mbele.
And that could make an eagle to be so unique.
Na hiyo inamfanya huyu tai kuwa wa pekee.
And so by it being able to see 2 miles ahead,
Kwa yeye kuweza kuona maili 2 mbele.
it also teaches us that our eyes should be very keen upon looking.
Inatufundisha pia kuwa macho yetu yaweze kuwa makini katika kuangalia.
The coordination between seeing and interpreting.
Yaani kuna lazima tuweze kuweka ukaribu sana katika kuona na kile tunachokitabiri.
Ukitafakari, so there should be a correlation between seeing and interpretation.
Kitafakari. Kuwe na uhusiano katika kuona na kutafakari.
Those who are taking biology here,
Wale wanaofanya biolojia
they know about coordination.
wanajua katika kuhusisha mambo,
How your eyes can coordinate with your brain
namna macho yanavyokuwa na mahusiano na ubongo
and the reflex of it.
na matokeo yake.
And so what you see,
Kwa hiyo kila unachokiona,
the way you look upon it,
jinsi unavyoiona
will guide you also unto the way on which you can be able
itakuongoza pia Ili niweze kuona, niweze kutambua.
to be able to detect. And if I have an eagle spiritual eyes,
Na ninapokuwa na macho ya kiroho ya tai,
I may not be tempted anyhow.
ili nisijaribiwe hivi hivi, kwa sababu naweza kuona
Because I can see beyond what Satan sees.
zaidi ya kile ambacho shetani anachokiona,
Because my sight can see ahead of how Satan sees.
kwa sababu upeo wa macho yangu yanaweza kuona zaidi yake.
So to have spiritual eagle eyes,
Hivyo basi kuwa na macho ya kiroho ya tai
you need to welcome Holy Spirit in you.
ni lazima umkaribishe Roho Mtakatifu ndani yako
But to have an academic eagle eyes,
ili uweze kuwa na macho ya tai ya taaluma.
you need to be used to a lot of questions.
Lazima uzoee maswali mengi,
You need to be used to a lot of reviewing.
uzoee kufanya mazoezi kila mara,
You need to be with a lot of experience.
uwe na uzoefu
Because even if the question is coming with tricks,
ili hata maswali yanapokuja na ujanja fulani, utaangalia maswali kwa macho ya tai
you got eagle eyes. And you will know where is the trick anyway.
na utajua janja zimewekwa wapi.
I call upon everyone to have eagle eyes.
Na waiteni wote muwe na macho ya tai.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I call you to have speed and accuracy.
Na ninawashauri muweze kuwa na kasi na ufasaha.
Tonight, let's go ahead.
Jioni ya leo tuweze kwenda mbele.
I have more special points
Nina pointi nzuri pia jioni ya leo.
to make with you.
Tuweze kujifunza jioni ya leo.
Can I go with you?
Tuweze kwenda,
Can I go with you to more points?
tuende pamoja.
All right, all right.
Sawa sawa sawa.
Good are you, good are you. And let's go again.
Na tuweze kuenda basi pamoja.
So tonight,
Basi jioni ya leo
we got to know that eagles have got incredible eyes.
inatupasa kujua kwamba wao tai wana macho ya pekee.
But we already know also that eagles have got ultra fast dive.
Na tumejua kuwa pia tai wao wanaweza.
Tell your neighbor, neighbor.
Mwambie jirani, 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 mwambie jirani.
Tell your neighbor, neighbor. Tell him or her neighbor. There are others who are not even with us here.
Kuna wengine ambao hatuko pamoja.
Tell your neighbor, neighbor.
Mwambie jirani.
Listen to the preacher.
Msikilize mhubiri.
Listen very careful.
Msikilize kwa makini.
I want to give you unique points about an eagle.
Nataka kuambieni pointi za pekee kumuhusu tena tai.
Now, number 3.
Namba 3.
Listen upon number 3 point.
Sikiliza ya tatu.
Eagles have got monogamous mates.
Tai monogamous
Yes, monogamous mates.
maids means
It means that eagles
ya kwamba tai
can mate only one husband or wife.
ya kwamba wao wanaoa mke mmoja tu.
That is to say, eagles have got monogamous mate.
Yani wao hawana wenzi zaidi ya mmoja.
They got only one wife or one husband.
Yani yeye tai anakuwa na mume mmoja au mke mmoja katika maisha yao yote.
For all their life. Wanakwaya, sikiliza hii.
Waimbaji, listen to this.
Sikiliza hii.
Listen to this.
Kwamba tai akioa
That an eagle, when he gets married,
haachani na mke wake
he does not leave his wife until death.
mpaka afe. Wala mwanamke tai
And the female eagle
haachani na mme wake mpaka afe.
never leaves the husband until she dies.
Hiyo inaitwa monogamous mate.
Hiyo ni ndoa ya mwanandoa mmoja tu.
There you are.
Upo pale.
So dear students,
Kwa hiyo wanafunzi,
dear parents, dear workers,
wazazi, watumishi,
in this point,
katika pointi hii inatufundisha
it tells us we need to learn faithfulness.
ya kwamba tujifunze kuwa na uaminifu.
Kuhusu uaminifu. Nataka niwaambie kwamba kama tai anakuwa mwaminifu,
Tuwe waaminifu. If the eagle is so faithful
anakuwa mwaminifu kuwa na mume mmoja,
and she becomes faithful to one husband, she becomes faithful to one husband,
anakuwa mwaminifu kuwa na mume mmoja, mke mmoja,
One wife.
Kuna wazazi wetu wamezidiwa akili na tai.
There are some of our parents that the eagles are cleverer than them.
Kuna washiriki wana matatizo, akili zao zimezidiwa na tai,
There are some church members that are not as clever as the eagles.
ambao hawaridhiki kuwa na uaminifu.
They are not satisfied with faithfulness.
This teaches us about faithfulness.
Na hii hapa yatufundisha kuhusu uaminifu.
Ninawatia moyo wanafunzi kuwa waaminifu.
I encourage the students to be faithful.
Ninawatia moyo kukaa bila mahusiano katika maisha yenu hata ndoto zenu zitimie.
I encourage you not to have relationships until you finish.
Ninawatia moyo kuachana na uchumba usio rasmi, muwe kama tai.
Don't have any relationships. Be like an eagle.
Mvulana akikujia unamwambia mimi ni tai, ninasubiri muda wa kuolewa,
When a man comes to you, you tell him, I am an eagle. I'm waiting for the time to get married.
na siku nikiolewa ninaolewa na mume mmoja, na nitakaa na huyo mmoja.
And when I get married, I'll be married to one husband. I'll stay with him only.
Monogamous mate.
Ndoa ya mume au mke mmoja tu.
If you got to understand, can you wave?
Kama umeelewa, punga.
If your boy is here,
Kama nyie wavulana hapa,
mnaacha michezo michezo.
stop playing around.
Anza kuandaa akili yako kuwa tai.
Start putting your mind to be like an eagle.
Tai anakuwa mwaminifu.
An eagle is faithful.
Wakati wa kutokuoa haoi.
When it is not time for marriage, he does not marry.
Wakati ambao sio wa uchumba hafanyi mambo hayo.
When it is not time for relationships, he doesn't.
Na siku ikifika anataka kuoa, anachagua mtu mmoja maisha yake yote.
And when the time comes, he chooses one for the rest of his life.
Ninawaalika kuwa kama tai.
I invite you to be like an eagle.
Please, ninawaalika kuwa kama tai.
I invite you to be like an eagle.
Kuwa mwaminifu.
Be faithful.
Can you tell your neighbor, be faithful like an eagle?
Mwambie jirani kuwa mwaminifu kama tai.
You don't talk, Bernard. Do you want to play around?
Kwa nini hamsemi? Je, mnataka kucheza cheza?
Tell your neighbor, be faithful like an eagle.
Mwambie jirani kuwa mwaminifu kama tai.
If you see someone is about slumbering, tell him you are about to lose the direction.
Mwambie anayetaka kusinzia kwamba utapoteza.
Tell him or her, be faithful like an eagle.
Uwe mwaminifu kama tai.
Mwambie tena, kuwa mwaminifu kama tai.
Tell him again, be faithful like an eagle.
Tai muda wa kufanya shughuli zake anafanya. Muda wa kuoa na kuolewa ukifika anaolewa na haachani na mume wake siku zote.
An eagle, time for doing his things, he does. And when it comes to marry, he marries one.
Student, this is not time to play around.
Wakati huu sio kucheza cheza.
It's not time to engage much of your time with boyfriends and girlfriends.
Sio wakati wa mapenzi.
It's not time to play around.
Sio wakati wa mchezo mchezo.
Have an eagle mind
Uwe na akili kama ya tai, ya kwamba nitakuwa mwaminifu,
that I will be faithful, and when time comes I'll be married, and I will also maintain faithfulness to one husband, to one wife.
na muda ukifika nitaoa, nitaolewa na nitakuwa mwaminifu kwa mume mmoja ama mke mmoja.
An eagle will never go out of his or her marriage.
Tai kamwe haondoki kwenye ndoa yake,
Will ever be faithful.
anakuwa mwaminifu.
I need to be faithful like an eagle.
Nataka kuwa mwaminifu kama tai.
I need to be faithful like an eagle.
Nataka kuwa kama tai.
Please be faithful like an eagle.
Tafadhali muwe waaminifu kama tai.
Be faithful in your youthhood.
Uwe mwaminifu kama tai.
Kwenye ujana wako.
In your youth,
Be faithful in your youthhood.
uwe mwaminifu kwenye ujana wako.
Be faithful, dear workers who are married.
Wale waliooa watumishi muwe waaminifu.
Don't play around.
Msicheze cheze.
You are an eagle.
Wewe ni tai.
Shame upon teachers who are roaming and looking upon students.
Aibu, aibu kwenu mnaotangatanga.
Please change your mind to be like an eagle.
Badilisha kichwa chako uwe kama tai.
Shame upon students who are roaming around.
Aibu kwenu wanafunzi mnaotangatanga.
They are switching off the light and start to do,
Wanazima taa.
baby, I love you.
I love you baby, nakupenda.
Tell him, hey, Satan, get out of me.
Shetani, ondoka.
I am an eagle.
Mimi ni tai.
I don't want to play around.
Sitaki kucheza cheza.
Mimi ni tai.
I am an eagle.
Tai saa ya kusoma anasoma.
For an eagle, time for studies, he studies.
Na muda wa mahusiano ukifika atakuwa na mahusiano.
When the time For relationship will come, he will get it.
Be ye faithful like an eagle.
Muwe waaminifu kama tai.
You know, boys are not replying.
Wavulana hamjibu, tunawasoma.
I doubt of you boys.
Tunawasoma.
Are you playing around? No, no, no.
Mwacheza na mabinti.
Change and be like an eagle.
Mbadilike, muwe kama tai.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, I was also a student.
Najua na mimi nilikuwa mwanafunzi.
And I used to play around.
Na nilikuwa nacheza cheza hivi.
You know, some of the days, I can tell you the truth.
Siku zingine nawaambia ni ukweli.
I had a lady who was disturbing me so much.
Kwa kweli nilikuwa na binti aliyekuwa ananisumbua.
For the first day she wrote a message, a letter, like, you know, Fadhili, I like the way you are speaking English.
Ananiandikia barua nzuri. Unajua nini kaka Fadhili? Yaani unavyoongea vizuri jamani.
I like the way you are preaching.
Yaani unavyohubiri baba.
I like the way you are smart.
Napenda unavyotabasamu.
I cannot sleep. Then I was reading and say, oh, but now when I grew up, is when I understood that I need to have an eagle mind.
Siwezi lala baba. Usingizi unanipaa, alafu unasema oh. Lakini nilipokuwa mzima nikaelewa ya kuwa inanipasa kuwa na akili kama ya tai.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can I see those who will be having eagle minds?
Niwaone ambao wana akili kama tai.
Eagle minds, eagle minds, eagle minds. Tell your neighbor, have an eagle mind.
Mwambie jirani, kuwa na akili kama ya tai.
Wewe acha kushangaa, mwambie jirani yako kuwa na akili kama ya tai.
Acha kushangaa. Have an eagle's mind.
Haya, mwambie tena, tai ni mwaminifu.
An eagle is so faithful.
Ukiona jirani yako haongei, jua tutamwacha.
If they are not talking, we will leave them.
Atakuwa kunguru, sisi tunakuwa tai.
They will become a crow, but we are eagles.
Mwambie tena jirani yako kuwa kama tai.
Be like an eagle.
Mwambie tai ni mwaminifu.
An eagle is so faithful.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Eagles do not play around.
Tai hawachezi chezi ovyo ovyo.
Eagles do not play around.
Tai hawatangi tangi ovyo ovyo.
They are so faithful.
Wow, ni waaminifu sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many of you are saying, God help me to be like an eagle?
Wangapi wanasema Baba nisaidie niwe kama tai?
Monogamous mate. That is monogamous mate. Kwa waaminifu kwa mwenzi mmoja.
Yeah, yani kuwa be faithful even for I mean to only one spouse.
And be faithful to all and whatever you are doing.
One spouse. Be faithful in whatever you are doing.
Number 4 point and number 2 for today.
Namba nne.
And I have only few minutes to wind up with you.
Na dakika 3 hapa.
I have few minutes to wind with you.
Oh, dakika chache.
Please go to number 4 point right down.
Point ya 4 kwa mnaoandika inasema
Number 4 point is nest architecture. Nest architecture. Is my language too hard? Nest architecture is an ability to build the nest.
ya kwamba anavyotengeneza kiota chake,
Yes, that is nest architecture.
anavyojenga kiota.
Unajua kiota kinaitwa nest.
Kiota kinaitwa nest.
Architecture ni uwezo wa kubuni.
Kujenga ubunifu.
So nest architecture.
Anavyojenga kiota chake.
Kiota cha tai
The nest of an eagle
ni kiota cha pekee sana.
is a very unique nest.
Ndiye ndege pekee duniani
It is the only bird
anayetengeneza kiota kikubwa.
that makes a big nest.
Unajua kina kilo ngapi kiota cha tai?
Do you know how many kilograms?
Wanasema wataalam kina pound 1000
It has 1,000 pounds.
ambao ni sawa na kilo 453.8.
Enough with 400 kilograms.
Kwa hiyo tai anatengeneza kiota ambacho kina uzito wa pound 1000
So it makes a nest that is so heavy, 1,000 pounds,
ambacho ni sawa na kilo 453.7.
400 kgs.
Na tai anatengeneza tundu la kuingilia
And he makes a hole, a door, 10 inches wide.
ambayo inakuwa na inchi 10. Ndio hicho kiota kinatengenezwa kwenye mwamba.
That nest, it is made on a rock.
Anatafuta mwamba alafu anaweka kiota.
He looks for a rock. Then he makes his nest there.
Hii inatufundisha nini?
What does this teach us?
Wewe huwezi tu kukaa peke yako bila kujenga imani yako kwenye mwamba,
You cannot just stay alone Building your faith on a rock.
So your faith should be rooted unto the rock.
Kwa hiyo imani yako lazima isimikwe kwenye mwamba.
Na huu mwamba ni Yesu Kristo.
And this rock is Jesus.
I'm telling you, na huu mwamba ni Yesu Kristo.
This rock is Jesus.
Nakumbuka siku zile za kitambo. Hebu ngoja nitaimba kaka chorus.
I remember this you wanna sing this chorus.
Kanaimba hivi.
It goes.
Jenga nyumba yangu karibu na Yesu, nao malaika wanikaribishe, nami sitojali aliye jirani yangu, mintajenga nyumba yangu karibu na Yesu.
Oh, hallelujah. Oh, amen. Oh, amina. Amina.
Jenga nyumba yangu. Lengo la Division 1.
Even if the exam you will not be weighed because you've put your nest near Jesus.
Umejenga nyumba yako karibu na Yesu. Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your neighbor once again.
Mwambie jirani tena.
Build your nest. Jenga kiota chako.
Jenga kiota chako, build your nest.
Hebu ngoja tuende Kiswahili ili msipagawe sana. Jenga kiota chako kwenye mwamba.
Haya. On the rock.
Mwambie na mwamba ni Yesu Kristo.
And the rock is Jesus Christ.
Hey, we are not even doing
Hey. Yani hata hatufanyi
even closely to what an eagle does.
yani hatufanyi hata robo ya kile ambacho anachofanya tai, kwa sababu yeye anajenga
Because an eagle will always build his nest
kiota chake
unto the rock,
juu ya mwamba na inakuwa imefunikwa
covered, that nothing can trap or take out the nest.
ili kiota hicho hakiwezi kuchukuliwa na chochote.
Ngoja niwaambie wanakwaya wa furaha, jengeni imani yenu kwenye mwamba.
Listen, the choir members, build your faith on the rock.
Ngoja niwaambie wanafunzi wote, jenga imani yako kwenye mwamba.
All students, put your faith on the rock.
Ngoja niwaambie watumishi na kila mmoja aliyeko hapa, jenga imani yako kwenye mwamba.
All workers, be rooted. Put your faith on the rock.
That the nest is too heavy.
Ya kwamba kiota ni kizito kiasi kuwa, hebu tafakari, Yaani paundi 1,000.
Imagine, imagine 1,000 pound That is 455.7 kilograms.
Yaani zaidi ya kilogramu 475.
That is the house. That is the house, the nest of an eagle.
Hiyo ni hicho ni kiota tu. Kiota cha tai.
I'm asking you, is your faith built with heavy load?
Na waulizeni, je, imani yako imejengwa kwa uzito au ina yumba yumba au ni wa msimu msimu tu?
Imejengwa kwenye uzito? Or is overshaking? Or is seasonal? You know, I need all of us to be like an eagle.
Natamani wote tuwe kama tai.
Jenga imani yako kwa Yesu tena vya kutosha.
Build your faith on Jesus.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kama tai.
Like an eagle.
Today we'll finish with one more point.
Tunamaliza na pointi moja hapa.
Yes, it is time and we finish it with one more point.
Tunamaliza na pointi moja hapa.
And before that one more point, open your Bible.
Lakini kabla ya pointi ya moja, fungueni Biblia zenu.
Hebu tuone Biblia inavyosema.
Let's see what the Bible says.
Unajua Biblia imejaa mafungu ambayo yanagusia kuhusu tai.
You know, the Bible has got many, many verses that talk about the eagle.
Biblia imejaa mafungu hayo.
The Bible is full of such verses.
Yesterday we were able to read from the book of Isaiah 40:31.
Jana tulisoma Isaya 40 fungu la 31.
And the Bible says, but those who hope in the Lord
Wale wamtumainio Bwana
will renew their strength.
watauisha nguvu zao,
They will soar on wings like eagles.
watapaa kwa mabawa kama tai,
They will run and not grow weary.
watakimbia lakini hawatachoka,
They will grow in soaring.
wataendelea kukua katika kupaa,
And their wings will be like an eagle.
na mabawa yao yatakuwa kama ya tai.
They will run but not grow weary.
Watakimbia lakini hawatochoka,
They will walk and they will not be faint.
watatembea lakini hawatazimia.
I need to be like an eagle.
Nataka kuwa kama tai,
I should hope always in the Lord.
nili niwe namtumainia Mungu daima.
Natakiwa nimtumaini Bwana mchana,
I should hope in the Lord during daytime, in the evening, at night,
nimtumainie Bwana usiku, nimtumainie Bwana asubuhi, na nitaimba Bwana asubuhi kucha.
and in the morning. And I will sing the song.
Nitakuinua sauti yangu kuomba nipate baraka,
I will sing to him in the morning. I will uplift my voice to praise him.
na nitaimba kwamba wanaokutegemea, wanaokutegemea wewe umlinzi wao, matumaini wanayo
Those who depend on you, you are their shield. They have hope that you will make it to pass.
utayatimiza. Ninawatangazia katika jioni ya leo, wale wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya kama tai.
I announce for you this evening, those who wait upon the Lord, they will be renewed like the eagle.
Nasema tena, watapata nguvu mpya kama tai.
They will be renewed like an eagle.
Ninarudia tena, watapata nguvu mpya kama tai.
They will be renewed like an eagle.
Ninasema wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya kama tai.
Those who wait upon the Lord, they will get new strength.
Ninasema tena, watapata nguvu mpya kama tai.
I am saying those who wait upon the Lord, they will be like an eagle.
Wanapata nguvu mpya kwenye physics, wanapata nguvu mpya kwenye chemistry, wanapata nguvu mpya kwenye biology, wanapata nguvu mpya kila mahali.
They will get new strength in physics, in chemistry, in biology, everywhere.
Wanaomngoja Bwana wanapata nguvu mpya kama tai, kama tai.
Those who wait upon the Lord, they will renew their strength like an eagle. Like an eagle.
Watakimbia hawatachoka, watapaa kwa mbawa kama tai.
They will run, they not be weary. They will soar like an eagle.
Ninatamani tumngoje Bwana. Form 4 mngoje Bwana kwenye mitihani yako.
Kidato cha nne, ngojeni, wait, wait upon him.
Form 2 mngoje Bwana katika mitihani yako. Form darasa la 4 mngoje Bwana katika mitihani yako.
From class 4, wait upon him.
Form 1, Form 3 mngoje Bwana.
Kidato cha, wait upon him.
Ninawaita wote tumngoje Bwana.
I beseech all of us to wait upon the Lord.
Kama unanielewa punga mkono jioni ya leo.
If you got me, please wait.
Mwambie jirani yako mngoje Bwana uwe tai.
Tell your neighbor, wait upon the Lord and be like an eagle.
Mwambie tena mngoje Bwana uwe tai.
Wait upon the Lord and be like an eagle.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wait upon the Lord and you shall be like an eagle.
Mngoje Bwana nawe utakuwa kama tai.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can I see eagles waving again?
Hebu nione tai wakipunga.
Can I see eagles waving again?
Nione tai wakipunga.
Tonight, my brothers and sisters, the Bible keeps, I'll give you one more verse.
Jioni ya leo kaka na dada, napeni fungu moja.
The book of Deuteronomy.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
The book of Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati.
This is Deuteronomy 32 verse 11.
32 fungu la 11.
32 verse 11, Deuteronomy.
32 fungu la 11.
What does the Bible says?
Biblia inasema,
I want you to read with me.
nataka usome pamoja nami.
The Bible says, like an eagle
Biblia inasema, mfano wa tai
that stirs up its nest,
ataharishaye kiota chake, kama tai
like an eagle that stirs up its nest
anayeuisha kiota chake
and hover over its young,
na kuwakumbatia makinda wake,
that spreads its wings to catch them and carry them aloft.
akikunjua mabawa zake na kuwatua.
And here comes the very last point.
Na hapa kuna pointi ya mwisho kabisa.
Here comes the very last point.
Ya mwisho kabisa, pointi ya mwisho hapo.
You know, tonight we'll be just learning about one last point before tomorrow again.
Jioni ya leo tunajifunza kuhusu pointi hii moja kabla ya kesho.
But before I go to this touching point,
Lakini kabla ya pointi inayogusa,
Mr. Chaplain sir, let me inform these students
mchungaji, ngoja niwafahamishe wanafunzi hawa
that an eagle is not a casual bird.
ya kwamba tai
Sio ndege wa kawaida tu.
sio ndege wa kawaida.
United States of America,
Taifa kubwa la Marekani,
their national symbol is an eagle.
wao ishara yao ya taifa ni tai.
And so they're using an eagle that is called bald eagle.
Kwa hiyo wanamtumia huyo tai anayeitwa hivyo bald eagle.
Bald eagle.
Bald eagle.
And so bald eagle is the symbol, the national symbol
Huyo tai huyo tajwa, yeye ndiyo alama
of American United States.
ya muungano wa Marekani.
If it is not enough, Germans,
Na sio hiyo tu, lakini pia Wajerumani pia
the Germans are also having the national symbol of an eagle that is called Federal Eagle.
nao pia alama yao ni tai anayeitwa kwa hilo jina.
Federal Eagle is the symbol
Federal Eagle ni mfano
of Germany's.
wa Wajerumani.
Now let me ask you, if United States uses eagle, if Germans are using eagle, like it does not enough, Mexico,
Sasa ngoja niwaulize, kama Marekani wanatumia tai, Wajerumani wanamtumia tai, na Mexico pia
they are using the symbol of golden eagle.
wanamtumia huyo tai wa dhahabu,
And you know this is the symbol of Mexico.
na hiyo ndiyo ishara ya Mexico.
Like it is not enough, Albania, they are using double-headed eagle.
Lakini hiyo haitoshi. Albania wanamtumia huyo tai ambaye ana vichwa viwili.
But if that's not enough, Egypt, they are also using double-headed eagle.
Kama hiyo haitoshi, hata Misri wanatumia huyu tai wa vichwa viwili.
My friends, eagle is not a common bird.
Rafiki zangu, tambua kwamba tai sio ndege wa kawaida.
Ngoja nikwambie, hii point inatufanya tuombe jioni ya leo.
May I tell you, yani this point makes us to pray to, this is what makes us to pray.
Hii ndio inafanya tuombe jioni ya leo. Angalia jambo hili kuhusu tai. Hebu mwambie jirani yako, hakikisha umesikiliza.
Consider this. Make sure that you listen.
Hebu mwambie tena, hakikisha umesikiliza.
Tell your neighbor, make sure that you are listening.
Hii ndio pointi kubwa ambayo nataka uijue.
This is the important point.
Eagles, they are smart parents.
Yani tai ni wazazi wazuri.
I like that point to get in.
You like it?
They are smart in parenting.
Yani wao wanalea vizuri kwa ufasaha.
Hebu mwambie jirani yako, tai ni wazuri kwenye malezi.
Tell your neighbor the eagle is very good in parenting.
Hebu mwambie tena, tai ni bora kwenye malezi.
An eagle is very good in parenting.
Pastor, do you know what is happening?
Oh, I don't know. Tell me.
When a small eagle
Wakati ambako tai mdogo anapozaliwa,
is born, psychologists, those who are dealing with animal psychology, they're saying that the mother's eagle
wanasaikolojia wanaoshughulika na saikolojia ya wanyama wanasema ya kwamba mama tai
will Will now remove the protection cover.
Ataondoa ile hali ya kuendelea kumsaidia huyu Yeah, let me say.
Hebu ngoja niseme kwa Kiswahili ili tuende vizuri. Ataondoa kile ambacho kilikuwa kinamzuia, manyoya atayaondoa.
She will remove the feathers from the nest.
Yes, those feathers that are inside the cover.
The feathers inside the nest.
Labda kabla sijafika huko niwaambie watu kitu kimoja kuhusu tai.
Listen, listen, listen before we continue.
Tai akifika miaka 40,
When an eagle is 40 years old, because they live up to 60 to 70 years.
maana tai wanaishi mpaka miaka 60 na kuendelea. Akifikisha miaka 40, anapanda huko juu kwenye mabarafu
When they are 40 years old, they go to the snow up there
na wanagonga gonga mdomo
and they hit their beaks on the snow until the beaks,
mpaka wakiugonga wakiugonga, ule mdomo uliozeeka unatoka magamba, alafu anabaki na mdomo mchanga, anakuwa na kamdomo kalaini tena.
the old beak gets broken and their beaks are renewed.
Alafu anaenda anatoa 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 manyoya, anajigonga kwenye mabarafu, manyoya yanatoka, anaanza upya kuota manyoya.
And then all the feathers, it beats itself on the snow. Then it begins again to be renewed.
Na akiota manyoya mapya,
When he grows new feathers, do you know what happens?
unajua nini kinatokea? Yale manyoya ndio anayachukua
Those feathers, he takes them.
na wanaenda huko baba na mama
Dad, mama na baba.
wote wanajigonga gonga huko, wanarudi wamekuwa hawana manyoya na midomo pia imechubuka, wanajiandaa kuota mabawa mapya na manyoya mapya, yaani wanapata manyoya mapya.
They go there. They have become, they don't have the feathers. They wait to be renewed. So they get new feathers.
Unaona, wakishapata hayo manyoya mapya, wanaenda wanalala, wanameta, alafu wanapata mtoto.
When they get the new feathers, they go and they sleep. They go and bring babies.
Yale manyoya waliobandua kule juu, yale manyoya waliobandua, kwa sababu macho yao wanaona mbali, wanachukua manyoya wanaenda kuyaweka ndani ya kiota,
And the feathers they came with from, because their eyes see very far, they take the feathers, they pull them in the nest,
na wanatoaga mayai mawili tu.
and they lay on two eggs.
Wale watoto wakizaliwa,
When the kids are born,
ndipo kuna kitu cha ajabu kwenye malezi.
something wonderful in the parenting comes here.
Wanachukua manyoya, sikiliza, sikiliza hiyo director rafiki yangu.
They take the feathers.
Wakichukua haya manyoya wanamwacha anachomwa na miba, maana kile kiota kina miba.
They take the feathers, and the little one is left to be pricked.
Vitoto vinachomwa, vinachomwa, sasa vinataka kutoka kwenye hilo eneo, maana wanachomwa.
When it is being pricked by the thorns, it will want to get out of the nest.
Wakitaka kutoka, mama yao anawachukua.
When it wants to get out, the mother takes them.
Yeye ndiye anawapeleka juu, na anachukua kamoja baada ya kengine, anakabeba mpaka huko juu mbali.
The mother takes them to the highest height, one after another. Takes them up yonder.
Wanasaikolojia wa wanyama wanasema
The psychologists of animals say
tai anampandisha mtoto wake mbali kuliko ndege wote,
that the bird eagle I mean, the eagle takes the little one, the new heights, zaidi ya upeo wote ule.
to the new heights above all heights. Nataka niwaambie form 4, you wanna go in new heights
I want to tell you, form 4, ukitaka kuenda katika viwele vya juu
above, above, above and above.
juu juu kileleni kule,
If you need to be so unique,
inakupasa uweze kuwa tofauti.
you must learn to go to the new heights.
Jifunze kupaa na kuenda katika vilele vipya.
Hivi mmenielewa? Mbona hamsemi hata amina?
Say amen.
Nawaambia wanafunzi wote na wafanyakazi, lazima tuwe na akili ya tai ya kwenda umbali ambao hakuna anayeweza kufika.
I tell all the that we have got to have good brain that we can soar and go where no other person can reach.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tai anamwambia watoto wake, wanasaikolojia wanasema lugha ya mnyama, anawaambia kwamba wewe sio kama mwewe,
The eagle tells the young ones, yes, the young ones. She tells them, you are not like a crow.
wewe sio kama ndege wengine, wewe ni tai.
You are not like any other bird. You are an eagle.
Alafu anampeleka huko juu, kale katoto huko juu kanaachiliwa,
And then she takes him up. The kid is left on the air.
kakiachiliwa akawezi kupaa, kanakuwa kanaanguka, kanaenda kakianguka.
Because the kid just go because it cannot fly.
Mama yake anatoka huko juu na speed with accuracy,
The mother comes from up there. Na kasi na ufasaha.
alafu anakuja huku chini anatandaza mabawa, katai kanaangukia mabawa ya mama yake.
And she comes down and overlays her feathers.
Kakishaangukia kanabebwa tena juu, kanapelekwa kufundishwa maisha.
Spread her feathers and it falls there. And it carries it again. Takes the little one up.
Malezi ni kufundishwa maisha, kujitegemea.
Training about life so that it can be dependent.
Form 4 ondokeni na cheti kitakachokuwa na maksi nzuri ili mkajitegemee, mweze kwenda Amerika kusoma, mweze kwenda Australia kusoma, mweze kufanya fun, mwe na profession zenu, maana ninyi mmesema ni tai.
From force, it is about training so that you can be trained, so that you can go to America, so that you can have your own professions, because you are like eagles.
Jamani, Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hebu nione na wengine wanasema hata mimi ni tai pastor, unanionaje kwanza?
Even me here, I am an eagle.
Na mimi ni tai pia, unanionaje kwanza?
I'm an eagle.
Na kila mtu hapa akiwa tai asiogope kupewa assignments.
When somebody is an eagle, don't fear assignments.
Usiogope kufanya mitihani mingi.
Don't fear exams.
Walimu wanawapenda, wanataka mwe kama tai.
The teachers love you. They want you to be like an eagle.
Hata leo nimeona form 2 wanafanya mtihani, wanaandaliwa na mtihani wa taifa.
Even today I saw the form twos doing exams.
Mayo ni mazoezi ya kukufanya uwe tai.
They are doing practice so that they become eagles.
Form 4 mmefanya mitihani mingi, kila mtihani unaofanya ni mazoezi ya kukufanya kuwa tai.
Form 4, you've done more. The exam you've done, those were just a practice to make you eagles.
Endelea kupanda. Form 1 panda, form 2 panda, form 3 panda, form 4 panda.
Continue to soar. Continue, continue to soar. Kidato cha kwanza, pa, soar, soar.
Oh, wale wa primary panda. Endelea kufanya mazoezi, maana yanakuandaa kuwa tai.
Practice, because you are becoming an eagle.
Unafaulu kama tai. You go to new heights than an eagle.
Uende kama tai.
Wangapi wanasema leo ndio nimejua walimu wanatupenda, wanatupatia mitihani migumu, maana wanataka tuwe kama tai, wanataka tupae viwango vya juu.
How many are saying today, I know they are giving us exams because they love us. They want us to soar.
Usiogope mitihani migumu, usiogope kupelekwa juu,
Don't fear exams. Don't fear to go up.
usiogope kupelekwa juu.
Don't fear to go up.
Unaandaliwa kuwa tai.
You are being prepared to be eagles.
Lakini pia kiroho, usiogope majaribu.
Spiritually, don't fear temptation.
Usiogope majaribu, we mwanakwaya.
Don't fear temptations, choir member.
Wakati mwingine Yesu anatubeba juu, alafu anatuachilia tupae wenyewe.
When Jesus is carrying us there and leaves us so that we can fly, let us not fear.
Nawaambia jioni ya leo, hatutaanguka.
We will not fall.
Mabawa ya Baba yatatubeba.
The wings of God will hold us.
Mabawa ya Baba yatatubeba. Oh, thy wings of Jesus will carry us, will carry us.
He will hold us. Mabawa ya Yesu yatatubeba.
That's why I love the song saying, if we were above all the world upon his shoulders,
Yatatubeba. Nimechekewa nasikiliza wimbo.
I know my brother, he will carry you.
Atakubeba.
If he wait upon the shoulder of the world, upon his shoulders, I know my sister, he will carry you.
Atakubeba wewe dada.
Baba atatubeba.
The Father will carry you.
Mabawa ya Yesu Kristo ni zaidi ya mabawa ya tai.
His wings are more than an eagle's.
Yatatubeba mpaka tupate division 1.
They will carry us and we get division 1.
Yatatubeba mpaka wazazi washangae. We shall be carried upon the wings.
Tutabebwa kwenye mabawa.
Wangapi wanasema nataka kukomaa kama tai?
How many are saying, I want to struggle like an eagle.
Nataka niwe na roho ngumu, nipae, nisiogope, nisiogope.
I want to soar like an eagle without fearing.
Nitapanda milima, nitapanda umbali, nitapanda mpaka juu.
I will go up yonder.
Nataka nipande to the new heights because I am an eagle.
I want to go up. I want to soar. Nataka kupanda. Nataka kupaa. Kwa sababu mimi ni tai.
Kama we ni tai, kama we ni tai na unaimba katika ule wimbo wetu mkuu unasema kupanda juu nataka, can you not raise up your hand?
Kama wewe ni tai. If you are an eagle and you are singing, nataka kupanda juu. Kwa nini usiinue mkono?
Are you an eagle?
Are you an eagle?
Mmechukua point hizo tatu?
Je, wewe, are you an eagle? Have you taken the 3 points?
Umechukua hizo pointi tatu ya kwamba
Have you taken the 3 points? That an eagle,
tai, huyu tai haogopi kwenda umbali, anapaa, maana anajua analelewa.
this eagle doesn't fear to go to the higher heights. He knows that is being taken care of.
Hayo ni malezi ya tai na yuko tayari kubebwa.
And so it is ready to go up there in this evening.
Lakini umejua jioni ya leo, umejua mpendwa wangu kwamba we ni tai.
Do you know this evening, if you are an eagle,
You got to know that you are now an eagle.
Ya kwamba wewe kama if you are saying you are an eagle, if you are saying you are an eagle,
Unasema mimi ni tai pastor. Unasema mimi ni tai pastor. Nitakuwa mwaminifu kama tai.
that you're going to be faithful like an eagle.
Unasema mimi ni tai pastor.
If you are saying you are an eagle, I will build my faith on the rock.
Nitajenga imani yangu kwenye mwamba. Unasema mimi ni tai. Why don't you stand?
Kama unasema hivyo, kwa nini usisimame?
All eagles to stand. All eagles to stand.
Tai wote, tai wote wasimame.
All eagles to stand and shout a big amen.
Tai wote wasimame na waseme amina.
Haya, hebu leo tuongee Kiswahili. Leo nikaofa.
Hawajasema amina.
Hebu mwambie jirani yako wewe ni tai.
Tell your neighbor, you are an eagle.
Hebu mwambie tena wewe ni tai.
You are an eagle.
Alafu hakikisha mwambie kwa Kizungu, you are an eagle.
Tell him, you are an eagle.
Mwambie wewe ni tai.
You are an eagle.
Alafu mwambie tena you are an eagle.
Wewe ni tai.
Mwambie namba 1,
Number one,
uwe na macho ya kipekee.
have special eyes.
Mwambie tena uwe na macho ya kipekee.
Have special eyes.
Mwambie tena incredible eyes.
Uwe na macho ya pekee sana.
Haya, mwambie jambo la pili. Muongeleshe ili akariri, mwambie jambo la pili.
Second point,
Mwambie uwe na kasi.
have speed.
Mwambie speed and accuracy.
Kasi na ufasaha.
Alafu mwambie jambo la tatu, jenga kiota imara kwenye mwamba.
Third point, make your nest.
Eagles. You're saying, oh yeah, eagles.
Tai. Oh yeah, tai.
Boys are not speaking. I'm scared.
Wavulana muongei.
Eagles. Boys, I need to hear that big voice. Oh yeah.
Wavulana
Eagles. All of us eagles.
wote.
Jamani, kama kweli mtakuwa tai,
If you're gonna become eagles,
ni kwenda katika new heights.
you will soar to the new heights.
Bwana awabariki sana.
God bless you so much.
Jamani, Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Soma kama tai.
Study like an eagle.
Unataka uiambie akili yako, mimi ni mtu wa A, mimi ni tai.
Tell your mind, I am an
Yaani unatakiwa uwe na akili ya tai.
A student.
Pale penye difficult ndio unaenda.
Where there's difficulty, that's where you go to, like an eagle.
Director, niombee hata mimi nataka kuwa tai.
Director, pray for us as well.
So you'll pray in Swahili and it's enough.
Yeah, just pray in Kiswahili, Mr. Director.
Basi tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa jioni ya leo. Tunashukuru tumesikia sauti yako kupitia mtumishi wako Pastor Fadhili Lubua. Tunasema asante sana. Leo tumeona pointi zingine tatu kuhusiana na tai, ambapo umemlinganisha tai katika maandiko yako matakatifu. Tunajua huu ujumbe ni kwetu sisi leo ambao unaishi hadi siku hii ya leo, na ulipanga siku ya leo tupate ujumbe kama huu katika nyakati kama hizi. Katika hizi siku za mwisho, majaribu yanapokuwa mengi, Mungu wetu umemtumia mtumishi wako kwa namna ya pekee tuje kusikia sauti yako kupitia kinywa chake. Tunasema jina lako litukuzwe sana.
Siku ya leo na jioni ya leo tunaomba msamaha pale tulipoenda kinyume huko nyuma, ambapo tulishindwa kufanya sifa hizi kama za tai. Lakini kwa sababu leo umetukumbusha Mungu wetu, tunaweka na kukiri na tunaweka nadhiri zetu jioni ya leo kwamba tunapotoka nje jioni ya leo tutakuwa kama tai wapya. Tuumbe akili zetu, mioyo yetu, tukujue wewe, na tunapotoka hapa, unapokuja siku ya mwisho, tupae kama tai kuingia katika ufalme wako wa mbinguni. Tunamweka pasta mikononi mwako, mtumie kwa namna ya pekee. Mzingire na mbawa zako, mpatie maarifa na hekima, mpatie maono makubwa. Anapokuja kusimama na kunena katika viwanja hivi, hebu jina lako likatukuzwe kwa sababu umempatia nini cha kusema nasi. Mshushe na uonekane wewe, msaidie yeye pamoja na familia yake, mpatie ujumbe mwingine kesho anapokuja kusimama hapa akapate kibali kupitia kiti chako cha enzi. Tunaamini kwamba utakuwa pamoja nasi jioni ya leo tunapotawanyika kwenye shughuli mbalimbali. Endelea kutufunika na mbawa zako. Msaidie na mtafasiri vile vile, mpatie nguvu kwa sababu amejitolea naye kuhubiri. Mpatie baraka zako Mungu wetu. Tunaamini utakuwa pamoja hata na kwaya yetu inapojitolea hata kwenda kualika watu mbalimbali kuja kusikiliza neno hili, wakumbuke vile vile katika ministry zao. Tunaamini utaenda kutubariki sote, tunaondoka kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.
Hey, Eagles!
Tai,
Hey, hey, Eagles!
tai, tai, tai.
New Heights is our statement.
Vilele vipya.
May God bless you.
Mungu akubariki.
Go and use the remaining time for dinner and whatever, like an eagle.
Mtumie muda uliobakia kwa ajili ya chakula cha jioni katika jina la Yesu, amina.
In Jesus' name, amen. Bye-bye. We call it a night. Nice prep.
Kwaherini.
See you tomorrow.
Usiku mwema, masomo mema. Wangapi wamebadilika?